وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. Kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu hii ya sura ya 5 tuliishia kwenye aya ya 50, na leo tunapaswa kuondokea kwenye aya ya 51. Aya nambari 50 inasema, afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yu'minun. Hivi hawa watu wanapendezewa zaidi na hukumu za kijahilia? Nani aliye mzuri zaidi wa kutoa hukumu kumshinda Allah kwa watu wenye imani kweli? Kwa hiyo pahala kama kuna watu wanadai waumini wakawa hawazithamini sharia za Allah, dai lao la kuwa wao waumini linakuwa linatiliwa mashaka, hawawi waumini kweli. Ndio maana hizo aya zilizotangulia zikasema, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun humuz zalimun humul fasiqun. Katika aya hiyo ya 50 kuna tanbihi kaweka shekhe aliyeandika tafsiri hii ya Safa, maneno ambayo anataka mtu ayaweke kwenye memory. Amesema, yakulu shahidu lislam Sayyid Qutb, amesema shahidi wa Uislamu Sayyid Qutb kwenye kitabu au tafsiri yake fi Dhilali al-Quran, maana suhu, anasema maneno yake kama ninavyoyanukuu hapa. Sayyid Qutb Allah amrehemu, kaandika maneno haya kwenye tafsiri yake aliposoma au alipotafsiri aya hii ya 50. Amesema, innal jahiliyata fi dawi hadhihi an-nass al-qur'ani al-baligh, neno jahiliya au ujahilia kama ilivyo kwenye aya hii ya Qur'ani, aya ambayo iko wazi inaeleweka, alivyosema Allah, afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi watu hawa pamoja na kudai kwao imani wanapendezewa zaidi na hukumu au sheria za kijahilia. Sasa kwa mtazamo wake Sayyid Qutb, maneno haya afa hukma aljahiliyati yabghun ameyaelewa hivi: hukumu ya kijahilia hiya hukmu albashari wa ubudiyati albashari lilbashari, hukumu ya kijahilia ni utumwa kwa kiumbe, yani hukumu iliyotungwa na akili ya binadamu ndio anayoithamini binadamu, akasema hii bora kuliko ya Mungu. Na hukumu aljahilia Hiya ubudiyati albashari lilbashari, ni ile tabia ya binadamu kumwabudu binadamu mwenziwe. Yani kuna amri ya Allah kwenye jambo fulani la kijamii linalotaalaki na maisha, waumini wanaijua hiyo amri kwenye jambo hilo fulani ambalo limetolewa amri, hawatekelezi amri ya Allah. Lakini kwenye jambo hilo hilo kuna amri ya binadamu katoa, binadamu wanakimbilia kutekeleza agizo la binadamu mwenzao, lile la Allah likabaki pale pale. Kwa hiyo binadamu hawa wanamuabudu huyu binadamu, wanakataa kumwabudu Bwana wa binadamu. Ndio tafsiri yeye alivyoielewa. Wa rafdhu uluhiyati llahi wal khuruji min ubudiyatihi ila ubudiyati ghairi llah. Hukumu ya kijahilia alivyoelewa yeye ni rafdhu uluhiyati llahi, ni kuukataa ule uola au uungu wa Allah. Binadamu wanajua yuko Allah, lakini yeye ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu, asituingilie bwana. Sisi tuna uwezo wa kujipangia mazuri kuliko hayo aliyopanga yeye. Kwa hiyo mtu akaamua haya ya Allah yapo na yafahamu, lakini siwezi kuimplement chochote kwenye maisha yangu ya sasa. Kuna mpango mzuri zaidi, oda zipo za viongozi wetu, watu wakazitendea kazi hizo za Allah zikaachiliwa mbali. Hiyo ndo anasema rafdhu uluhiyati llahi, ni kuukataa ule uungu wa Allah, wal khuruju min ubudiyatihi, na mtu kutoka katika utaratibu wa kumwabudu yeye Allah, ila ubudiyati ghairi llahi, akawa maisha yake yote ya duniani yuko kwenye ibada, anamwabudu asiyekuwa Allah. Maana ibada ni social service. Kama umeambiwa vaa nguo, mwingine anakuambia vua nguo. Mantiki maudhui ni ile moja, kuvaa nguo. Huyu kakwambia vaa, huyu anakwambia vua. Ukasema huyu alioniambia nivae simuoni kwa sasa, hana matatizo sana. Huyu aliyeniambia nivue, nisipovua atanipiga fimbo, ataninyima mshahara, ataniadhibu. Unaorodhesha mambo tele. Kwa hiyo uoga wako ule wa kuogopewa Mungu ukaupeleka kwa huyu unayemuona, sema huyu mbaya zaidi, ana matatizo zaidi, kwa hiyo ni muabudu huyu nisalimike. Kwa hiyo unamwabudu kiumbe na ukakataa kumwabudu muumba aliyeumba viumbe. Innahu mirfaqu tariqi, hii neno alilolitumia Allah hapa, afa hukma aljahiliyati yabghun, hii anasema ni mifraqu tariqi. Hapa ni njia panda, njia zimegawanyika, moja imeenda huku na moja imeenda huku. Mifraqu tariqi. Fa imma hukmullah, mtu achague aingie katika taa ya kuzitekeleza na kuzikubali hukumu za Allah kama ni muumini kweli. Wa imma hukmu aljahiliya, akiona za Allah hazitekelezeki kwa anavyoona yeye, basi nyingine atakazozichukua zaidi ya Allah hizo zitakuwa ni hukumu za kijahilia. Wala wasata wala badil, hakuna njia nyingine, chaguo jingine zaidi ya hayo mawili, wala hupati mbadala zaidi ya hayo mawili. Wewe kama mumin uishi kwa kumtii Allah. Ukiona ni vigumu kumtii Allah utaishi kwa taa vile vile, lakini unamtii mwingine asiyekuwa Allah. Imma an tunfadha shari'atullahi fi hayati nnas. Kwa hiyo njia panda hii, ima mojawapo ni kukataliwa sharia za Allah katika maisha ya watu. Kama tunavyoishi sisi, sharia za Allah zipo, lakini zinakuwa hazitekelezeki. Wengine wenye sharia zao, sharia zao ndizo zinazofanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa mumin ana moja kati ya mawili yachague, imma antunfadha shari'atullahi fi hayati nasi, imma zitekelezwe, zitiwe kwenye utendaji sharia za Allah kwenye maisha ya watu. Kama angekuwepo huyo mtume au wale waliorithi uongozi kwa mtume, Wao ndo walisimamia hizo sheria za Allah. Maisha ya watu yalikuwa ni dini. Sharia kwenye jinai ni sharia zilizomo kwenye Qur'ani. Waumini ndo waliokuwa wanaendeshea maisha yao taratibu hizo. Kwa hiyo zitekelezwe sheria za Allah kwenye maisha ya watu, au yunfadha hukma aljahiliya, au zitekelezwe hukumu za kijahilia wa shariati alhawa, na sharia zilizotungwa na akili za watu. Hawa ni matamanio ya watu, akili zao. Wa manhajul ubudiyyati li ghairi llahi, na kama hawatatumia sharia za Allah watakuwa wana taratibu za kufanya ibada kwa taratibu au kwa mpango uliokuwa sio wa Allah. Kwa hiyo watu wanatunga nyenendo za maisha na Allah anao mwenendo wake wa maisha. Huwa Allah kauleta kwa ajili ya watu, na hao watu nao wanatunga ya kwao, wanawataka watu vile vile watekeleze. Kwa hiyo watu wenyewe wako katika njia panda, wanakuwa na options kadhaa, tutachagua hii au hii. Waljahiliyatu, anamalizia shekhe kusema maneno yake, huu jahilia laisat fatratun min zamani, hauhusishwi na kipindi fulani tu cha zama. Ukasema ujahilia ni ule waliokuwa nao Makureshi pale Maka kabla ya Mtume Muhammad. Ujahilia hauhusishwi na zama fulani, walakinaha, lakini ujahilia wad'un min awda'in, ni method of lifestyle, ni mtindo wa maisha ya watu. Yujadu bil amsi wal yawm wa ghadan, juzi ulionekana ulikuwepo ujahilia, jana ujahilia ulikuwepo, hata leo ujahilia bado upo, na kesho pia tukiamka ujahilia utakuwepo. Yani kama ulikuwepo zama hizo za zamani, usifikirie kwa kuja Uislamu ujahilia umeondoka. Bado watu wana prefer ule ujahilia wao, na wamepingana na Uislamu for so long. Kwa hiyo wanalinda ujahilia. Kwa hiyo upo, ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Wanasu, na watu katika dunia hii, watu katika dunia hii, imma annahum yuhakimuna bi shari'ati llahi, imma wanaweza wakapatikana watu watakaohukumiana kwa sharia za Allah, wayakbalunaha, na wakazikubali nyoyoni mwao sharia za Allah, wayusallimuna biha tasliman, na watajisalimisha kuzitekeleza sharia za Allah kwa nyoyo zao totally. Fahum idhan muslimun, hawa wanaoishi hivi ndio wanaoitwa Waislamu, wamejisalimisha, wanafata anayoyataka Allah. Kwa hiyo watu aidha watakuwa ni wenye kufata ya Allah, wa imma kama hawakutaka kuyafata ya Allah, watu hao hao wengine, annahum yuhakimuna bishari'atin min sun'i albashari, watakuwa wanahukumiana, wanaongozeana kwa miongozo ambayo ni kazi ya akili ya mwanadamu. Fahum fi jahiliyatin, hawa ndo wanaoambiwa wako kwenye ujahilia. Maana ukilikataa la Allah, lolote utakalolichagua katika dunia hii, huo utakuwa ni ujahilia. Fahum fi jahiliyatin, wasiokubali kufuata aliyoyataka Allah, hawa wako katika ujahilia. Wa hum kharijuna an shari'ati llahi, hawa wameshatoka katika matumizi au kukubali sharia ya Allah, wamezikataa. Zipo lakini hawazitaki, hazina manufaa kwao, hawazipendi. Kwa hiyo ni kuchagua moja katika hayo mawili. Ndivyo alivyomalizia Sheikh. Kwa hiyo tunaingia katika aya ya 51, ya ayyuhalladhina amanu. Allah ametumia harfu nidai, harfu ya wito, kawaita waumini, enyi mlioamini. Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie na sisi tuwe ni katika waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, aya kama hizi walikuwa wanasemezewa watu wa Madina baada ya hijra. Maka hazikushuka aya na lugha hii. Wale waliokuwa wanamfuata mtume kweli wa Allah, wanatumia hukumu za Qur'ani, wanamtii Mola wao, ndio walikuwa wanaitwa hivi, alafu wanapewa maagizo.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Kama ni waumini kweli, msiwe watiifu kwa mipango ya Mayahudi na Manasara, msiwafanye vipenzi, msiwafungulie nyoyo zenu, msisikilize rai zao, msihusudu miongozo yao. Kwa hiyo wala kwa mtu anayepingana na Allah, kwa muumini hairuhusiwi. Hapa Allah kakataza hicho kitu. Hata kama ni baba yako mzazi, usimfanyie mapenzi ya kumtii kwenye mambo ambayo unamuasi Allah. Hata kama ni mwanao uliyemzaa, usimuonyeshe mapenzi na ukawa unamtii kwenye miongozo yake, kwenye mambo ambayo ukimsikiliza yeye unamuasi Allah. Amelikataza hilo Allah kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Hawa Mayahudi na Wakristo, nyinyi kama waumini msiwafanye auliya, msiwape nyoyo zenu mkawapenda na kuwatii kwenye wanayoyasema au kwenye miongozo yao wanayoongozea. Baadhuhum awliyau baadhi, hawa wanafaa waburuzane wenyewe kwa wenyewe tu. Yahudi amuongoze Yahudi mwenziwe, Mkristo amuongoze Mkristo mwenziwe. Maana hata Yahudi hakubali kuongozwa na Mkristo na hata Mkristo hakubali kuongozwa na Myahudi. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi wanasema Wakristo hawana dini, mbele ya Mungu hawapati kitu. Waqalat an-nasara, na Wakristo nao wanasema laysat alyahudu ala shay, Mayahudi mbele ya Mungu hawana kitu, hawana dini. Kwa hiyo wao wenyewe hawakubali kuburuzana, lakini Wakristo wataburuzana wenyewe kwa wenyewe na Wayahudi wataburuzana hivyo hivyo wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi kama waumini mmepewa kitu bora, msiwape hawa walaa, msiwape mapenzi yanayoambatana na taa, msiwasikilize kwenye mambo yao, hata mkiyaona mazuri vipi, madam yanapingana na muongozo wa Allah. Wao Allah wamemkataa, nyinyi mtawakubali vipi? Waman yatawallahum, na yoyote kati yenu nyinyi waumini atakayewatawalisha watu hawa. Waman yatawallahum, atakayewatawalisha Mayahudi na Manasara, minkum, katika nyinyi waumini, fa innahu minhum, mbele ya Allah anahesabiwa huyo ni mwenzao. Wewe ukifata procedure za Kiyahudi, wewe Myahudi. Ukifata procedure culture ya Manasara, na wewe Mnasara. Allah anakuhesabu hivyo. Ukipenda utakufa kwenye mila ya Kiyahudi, ukipenda utakufa kwenye mila ya Kikristo, madam mila ya Uislamu hukuipenda ukaiacha. Waumini walikuwa wanasisitizwa wawe makini na jambo hilo. Inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, Allah hawaongozi. Hawaongozi vipi? Maana mwongozo ndo keshaleta huu Qur'an. Kiongozi kamtuma mtume wake. Hawaongozi vipi Allah watu madhalimu? Kwamba mipango yao watakayoipanga wenyewe wanaiona mizuri, ikapingana na huu mpango wa Allah ambao na mwenyewe kaona huu ndo mzuri. Hiyo mipango yao inayopingana na huu, wakisema wanaitekeleza hiyo, haiwapeleki kwenye ridhaa ya Allah, hawafanikiwi kupata pepo, mafanikio ya maisha ya milele hawana. Chochote mtu atakachokipenda akakifanyia kazi maisha yake yote akaishi kukitumikia hicho, kikawa hakikubaliani na mwongozo wa Allah, hakikupeleki kwenye mafanikio, huwezi kuongoka, hufanikiwi maana yake. Fatara alladhina fi qulubihim maradun, utawaona wale watu ambao wana maradhi nyoyoni mwao, sio ya blood pressure wala hypertension. Maradhi tumeyazungumza vizuri kwenye Suratul Baqara. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Wana maradhi ya kukosa imani sahihi ya kumwamini Allah na kutokuthamini yale walioletewa kutoka kwa Mola wao Muumba. Nyoyo zao hazisomi haki, Ndo maradhi yenyewe. Sasa nyoyoni mwao mna maradhi, hawana imani sahihi wala hawayatendi yaliyo sahihi. Fazadahumullahu maradha, kwa hiyo Allah huwazidishia hayo maradhi yao, hivyo wanavyovipenda mapenzi ya vitu hivyo yakazidi, wakaishi huko mpaka muda unaisha, akashikwa akazikwa kwa taratibu za huko. Yani hata zile mila ya Uislamu haimsaidii mwisho wake, mpaka kufa anakufa kwenye mila ya Kinasara au mila ya Kiyahudi, na anazikwa kwa heshima za taratibu za huko. Kamzidishia Allah maradhi, mwenyewe kaanzisha maradhi yake, hakutaka tiba, maana tiba ipo. Wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaun linnas, tumeteremsha katika Qur'ani maagizo, miongozo ambayo inatibu hayo maradhi ya nyoyo. Hawakutaka hiyo tiba. Kwa hiyo fazadahumullahu maradha, ala akawazidishia maradhi mpaka wakafa huko huko na maradhi yao. Kwa hiyo fatara alladhina fi qulubihim maradun, utawaona watu hata katika waumini ambao nyoyoni mwao mna maradhi, imani yao kwa Mola wao haiko vizuri na imani yao kwa mtume aliyetumwa kwao haiko sahihi. Yusariuna fihim, wanawang'ang'ania hawa watu, wanasoma kwao, wanapewa training mbalimbali, wanafundishwa ukhabithi na wanaufanyia kazi. Maisha yao yote wako katika kutekeleza mipango ya hawa jamaa. Washaambiwa wasiwafanye vipenzi, lakini wenye maradhi hawasikii, hawakubali. Yusariuna fihim, maisha yao yote wanaendeshwa na sera za hao jamaa. Ukiwauliza, yakuluna, wanasema nakhsha an tusibana daira, hawa jamaa ukikaa nao mbali tunaogopea yasije yakatusibu maafa, watatufanyishia. Mwingine anasema kweli bwana, huna makosa, lakini sasa mimi niko kazini bwana, sipofanya nilivyoagizwa nitakosa kazi. Mimi nasomesha watoto wangu kwa kazi hii, na nyumba yangu haijesha, ninajenga kwa mafao ya kazi hii. Kazi yenyewe sio, lakini yeye kuiacha hawezi, kaona ndiyo inayomtoa, inayomweka mjini. Kwa hiyo anasema nisipowatii hawa, nakhsha an tusibana daira, tunaogopea kuja kufikwa na maafa, majanga, maisha yetu yataharibika. Nitakula wapi mimi kama nitakosa hii kazi? Nitamalizaje mimi ndoto zangu kama hawa jamaa nitakosana nao? Kwa hiyo yeye anakubaliana nao kwa sababu dunia yake inyooke, akhera ikiharibika haina tatizo. Faasa Allahu, basi huenda Allah an yatiya bilfathi, huenda Allah akaleta fathu, ufumbuzi, ushindi, au amrin min indihi, au anaweza akaleta jambo lolote linalotokana na maamuzi yake. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Hawa watu wanaoendeshwa na sera za Wayahudi na sera za Wakristo, Allah huenda akaleta jambo lake au akaleta fathu. Leo wanawashangilia, lakini likija hilo jambo la Allah huenda wakaja wakawa hawa ni wenye kujuta, watajuta. Kwa hiyo tunapitia aya hizo kwa kiasi ya muda wetu utakavyoturuhusu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lamma haka ta'ala an ahli alkitabi, baada ya Allah kutusimulia kuhusu watu wa kitabu, na watu wa kitabu ni Mayahudi na Manasara. Ametusimulia kwa urefu watu wa kitabu, annahum taraku al-amala bitaurati wal injili. Hawa nao walipelekewa kitabu, wakapelekewa na mtume. Mayahudi wanasema wanaikubali Taurati, na Taurati ni kitabu halali kutoka kwa Allah, na mtume aliyepewa Taurati ni Musa alayhi salam, ni mwana wa Israeli. Mayahudi wanasema wanamkubali Musa, wanaikubali Taurati. Allah ametusimulia hivyo. Lakini Mayahudi hawamkubali Isa, Hawamtambui kuwa ni mtume wala hawaikubali injili yake. Lakini Wakristo wanamkubali Musa, wanamkubali na Isa. Tena wamepitiliza katika kumkubali kwao, wamempa sifa mpaka zikapindukia mipaka Wakristo. Lakini Allah alichotusimulia kwa hawa watu, hawa wanaosema wanaikubali Taurati wameipotosha, wameifanyia marekebisho, na hawa waliosema wanaikubali Injili wameipotosha, wakaifanyia marekebisho ikubaliane na matakwa yao. Kwa hiyo ikawa si kitabu cha Allah tena, ni kitabu chao wenyewe. Kwa hiyo Allah ametusimulia hawa mabwana wamefanya makosa hayo kwenye vitabu vya Allah. Wa hakama alaihim bilkufri wadhulmi walfusuq. Allah ametusimulia watu hawa wa kitabu, hawa wana sifa ya ukafiri, sifa ya dhulma na sifa ya uasi, fusuq, kwenye aya tulizopita hapo nyuma. Baada ya kusomeshwa sisi somo hilo, hadhara taala, hapa sasa Allah anatahadharisha fi hadhihi alayati, kwenye aya hizi tunazoanza nazo sasa, anatahadharisha Allah waumini minal muwalati alyahudi wan nasara. Waumini wanaambiwa wasifu hawa jamaa ndo kama nilivyokuelezeni. Sasa chonde chonde, msifanye kitu kinachoitwa muwala na hawa watu Mayahudi na Manasara. Msiwapende mpaka mkakubali miongozo yao, sera zao, mkasoma kwao, mkakubali sharia zao, mkakubali mila na utamaduni wao. Hawa sio kwa Allah, wameshakosea. Thumma, kesha baada ya hapo, addada jaraim alyahudi, Allah ameendelea tena baada ya hapo kutuorodheshea makosa ya Mayahudi. Wamatahamu bihi dhati alilahiyya almuqaddasa, na zile tuhuma zao walizotuhumu dhati ya Allah mwenyewe aliyetakasika, min shanii alaqwali wa qabhi alfi'ali. Mayahudi wametumia maneno mabaya sana kuhusu Allah na wametenda vitendo vibaya sana kuhusu Allah. Ndo aya zinazoenda. Kwa hiyo sisi waumini tumeonywa, hawa jamaa tusiwahusudu na maendeleo yao, kama ilivyo katika sura ya 3 tumepita Ali Imran, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mi'ad. Usidanganyike na maendeleo ya kidunia wanayofikia watu wa kitabu kwenye miji yao. Mpango wa Allah wameukataa, wanatumia akili zao. Nyinyi mnaona kama wamependwa, wamependelewa, wamefanikiwa. Usidanganyike weye mu'min na mafanikio wanayofikia watu wa kitabu ambao ni makafiri kwenye miji yao. Wamevumbua hichi, wamepiga hatua hii, wamefanya hivi, ukaona hawa ndo watu na sisi tuwaige. Mataun qalilun, hayo ndo malipo ya Allah anamlipa mtu asiyemtakia mema ya akhera, kumalizana naye duniani kabisa. Kwa hiyo hayo mataun qalilun ni starehe ndogo tu ya miaka yake atakayoishi hapa duniani. Thumma ma'wahum jahannam, wakishaondoka duniani mafikio yao ni jahannam. Wa bi'sal mihad au wala bi'sal mihad, na ni tandiko baya mno mtu kwenda kulalia moto wa jahannam. Connection ya aya tulizomaliza na tunazoenda nazo ni hiyo. Hapo Allah ameanza sasa kusema na waumini baada ya kupewa darsa ya kutosha kuhusu watu wa kitabu. Hasa Allah anasema na waumini, inshallah ndo tuwe sisi. Kuna sababu ya kuteremshwa hii aya, amesimulia Bwana Abdullah ibn Abbas kwamba an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, kutokana na Bwana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema, kana Rifa'atu ibn Zaid, Alikuwepo mtu anaitwa Rifaa ibn Zaid wa Suwaid ibn al-Harith, na mwingine anaitwa Suwaid ibn al-Harith. Hawa mabwana wawili kad adhahara al-islama thumma nafaqa, walidhihirisha Uislamu, walisema tumesilimu, wakatamka shahada, wakatoa bai'a kwa Mtume. Thumma nafaqa, alafu wakafuga au wakaweka unafiki kwenye nyoyo zao, kwamba kile walichosema wamekikubali hawakuwa wamekikubali kweli, ni gia tu ya kutaka kujionyesha kwa watu fulani, mie mwenzenu, kumbe moyoni ukasema mtaniona baadaye, mie siko pamoja na nyinyi. Wakana rijalun minal muslimina yuwadunahuma, kuna watu wengi katika Waislamu wakawa wanawapenda hawa watu. Hata hapa kwetu Zanzibar maafa haya yametufika mara nyingi, na tuna kumbukumbu za kutosha. Wanakuja watu maana wanaichimba Zanzibar by hook and crook. Wali kipindi fulani Wakristo walifanya jaribio kumsilimua Muislamu ukamtia kwenye Ukristo mzima mzima, kazi ngumu sana. Imeshindikana kumfanya Muislamu akaingia kwenye Ukristo. Wazanzibari wagumu, kwenye maeneo mengine wamefanikiwa. Sasa wakaja na mpango wa kusema basi tupandikize kizazi, tupate watoto watakaozaliwa wawe Wazanzibari, watakuwa na haki zote za Kizanzibari. Hao watoto sisi ndo tutakaowakuza, tukawalea, watakuwa ni Wazanzibari wa Kristo wa kuzaliwa. Vipi tujidai kusilimu? Waislamu ukisilimu basi ushakosha nyoyo zao, watakupenda, utapewa mke, utafanyiwa hivi. Lakini unakwenda ukatangaza Uislamu mdomoni tu, ukishammiliki mke sasa tena inakuwa yeye mke akufate wewe. Na hili tumelisoma kwa upana huko mwanzo tulikotokea kwenye sura hii. Kwa nini Waislamu wakaambiwa wawaoe wanawake ahlul kitab, lakini wanawake wa Kiislamu hawatakiwi kuolewa na wanaume ahlul kitab? Ni hilo, mwanamke anakuwa yuko chini ya taa ya mumewe, na mapenzi yakimnogea anakuwa sam'an wa taa, anamsikiliza mume wake. Sasa mwanamke dhaifu mkimpeleka kwa kafiri, anamilikiwa na kafiri, na kizazi atakachokizaa kitakuwa cha kafiri. Lakini mwanamke wa ahlul kitabi, na imetajwa ahlul kitabi sio mushirikina. Ahlul kitabi mnaweza kukaa mkaongea kwa hoja, na hivi vitabu havipingani, Qur'ani, Taurati, Injili na vinginevyo, vyote vinatoka kwenye source moja, havipingani. Kwa hiyo akiwa mke wako ni mtu wa kitabu, mtakaa, mtakubaliana, mtazungumza, mtapeana hoja, utamkinaisha kwa hoja. Halafu bado yeye ni mkeo, anapaswa akutii. Kizazi itakuwa watoto ni wako, wewe baba ndo mwenye dhamana ya familia. Kwa hiyo atakuzalia watoto, wewe mwenyewe ndo utalea watoto wako, na yeye mwenyewe pengine huyo mama utammiliki, kwa sababu atakuwa anaona tulikuwa tunadhania vibaya, kumbe mko sawa, mtaenda vizuri. Sasa walikuja hapa na wimbi hilo, anajifanya kasilimu, watu wanampa zawadi, nguo za kuvaa, kanzu, sijui na hili tatizo, watu wangu wamenitenga. Anawezeshwa, anapewa mke. Akishamiliki mke basi mnamuona mke sasa anabadilika. Wakiruzukiwa watoto, mnaona mtoto mmoja akipelekwa chuoni, mmoja kanisani, wanagawana sasa mama na baba watoto. Shida inakuwa walikuwa wana plani ya kutaka watoto wa Kristo wa kuzaliwa Wazanzibari. Tumehangaika we, yakatufika ya kutufika, lakini hilo lilikuwepo. Sasa hawa watu mabwana wawili hawa waliotajwa hapa, vuguvugu hili la Madina na jinsi Mtume alivyokuja pale akawa na nguvu kakubalika, hawakupenda baadhi ya watu. Vita vya dhahiri ilikuwa inashindikana kumpiga vita ndani ya Madina, Kwa hiyo ndani ya Madina kukapatikana watu wakaanzisha hiyo tabia ya unafiki. Maka hakukuwa na unafiki. Alikuwa Muislamu alikuwa ni Muislamu moja kwa moja, akastahamili yaliyomfika, lakini katangaza imani yake. Na aliyekuwa kafiri Maka hakuwa akaona haya kusema sikubaliani na dini yenu wala Mungu wenu simtambui. Maka hakukuwa na unafiki, kulikuwa kuna kufru na imani. Huu unafiki umekuja kuanza Madina. Kwa hiyo Madina, hawa mabwana wawili walipotangaza kuslimu, wakamiliki nyoyo za Waislamu wengi. Waislamu walikuwa wanawapenda. Wakana rijalun minal muslimina, wakawa watu wengi katika Waislamu Madina pale, yuwadunahuma, wanawapenda hawa mabwana, hawajui siri yao. Fa anzala Allahu, ndo akateremsha Allah aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, zindukeni, hebu mtanabai, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa laiba, musiwafanye wale watu ambao dini yenu wanaichukulia ni kitu upuuzi na mchezo tu, hawako serious kwenye dini, na nyinyi msiwe serious kwa kuwapenda hawa watu, kaeni nao mbali. Hawa wana ajenda zao nyuma ya pazia, wana mambo yao wanapika, yakiwiva mtajuta. Kuweni makini na watu. Kwa hiyo tunasoma taratibu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Kama waumini kweli, toshekeni na imani yenu. Kiongozi wenu ndo huyu mtume wa Allah, muongozo wenu ni Qur'ani tukufu. Msije mkapotosha, mkapindapinda, mkakopa mambo mengine, mkaazima kwa watu wengine. Nyinyi dini yenu, kitabu chenu kimetosheleza. Msiwape mapenzi watu wa dini nyingine. Naha ta'ala almu'minin, hapa Allah amewakataza waumini amuwalati alyahudi wan nasara, kuweka yale mapenzi yanayoambatana na utiifu kwa Mayahudi na Wakristo. Yansurunahum wayastansuruna bihim, mapenzi yenyewe wakawa wanawadefend, wanawalinda, wanawatetea kwa kuona hawa Waislamu wenzetu, kisa wametamka shahada, wanawatetea, wanawalinda, wanawanusuru kwenye magomvi. Wayastansiruna bihim, na wao yakiwafika wanawachukulia hawa ni marafiki, wanawaweka karibu kutaka nusura yao, tusaidieni hichi, tusaidieni hichi. Kumbe ukimsogeza karibu hivyo, ukimtaka msaada, ndo ushampa fursa ya kukubomoa kabisa, na ndicho alichokuwa anakitafuta. Anatengeneza mazingira umtegemee, umweke mahala mwa maamuzi, halafu yeye sasa ndo atakuwa ni mwenye kuamua. Kama mna jambo lenu mnataka mfikie juu, mnaona linavyoporomoka, mnazidi kudidimia chini. Waumini wamekatazwa na wanatakiwa wawe waangalifu na hilo suala. Idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, Mtume amesema hata katika kuteua teua, kupeana peana majukumu, nyadhifa, sio kila mtu ukimpenda tu kwa tabasamu lake umpe dhamana. Jambo likitegemezwa mahala si pake, subirini maafa, mtaharibikiwa tu. Wayusafunahum wayuashirunahum, walikuwa wanashirikiana nao, halafu wanaamiliana kwenye masala mbalimbali ya kimaisha, muasharata almu'minin, kama wanavyoamiliana waumini kwa waumini. Wamewashiba watu waliokuwa sio waumini kama walivyowashiba waumini wenzao. Allah akawakataza na akawataka waumini wawe waangalifu. La tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, hawa mayahudi na manasara, nyie Waislamu msiwape uwalaa, msiwape umbele. Hawa Wana ajenda nyingine nyuma ya pazia. Ba'dhum awliya'u ba'dhin, hawa wanafaa waburuzane wenyewe kwa wenyewe tu kwenye mambo yao. Mambo yao wao wachieni wenyewe, nyie shikeni la kwenu, nyinyi mna imani. Hawa wataburuzana wenyewe kwa wenyewe. Yani hum yadun wahidatun ala almuslimin, Mayahudi, Wakristo, mapagani, hata kama utaona katika baadhi ya nyanja wanalumbana wenyewe kwa wenyewe, wanasigana kwenye baadhi ya mambo, hum yadun wahidatun bilmuslimina au ala almuslimin, kwenye shauri linalohusu Waislamu wote wanaungana, wanakaa wakayajenga wakapanga, ehe, hasa hapa tunafanyaje? Msiwaone hivyo, msiwaone nao hukaa wakatupiana madongo. Kwenye jambo linalohusu Uislamu na Waislamu, hum yadun wahidun, hawa ni mkono mmoja, wameshikana vizuri. Kwa hiyo na nyinyi muwe makini, kama mnalipenda la kwenu, mnataka liwe na nguvu, mnapenda kulienzi, tahadharini na hawa watu. Hawa wako wamoja, litihadihim fil kufri wadhalali, kilichowaunganisha wote ni makafiri, wote wamepotea. Hawa hawana haja ya kwenda peponi hivyo, wanatofautiana kwa maslahi ya dunia yao tu. Mgongano wa maslahi ndio unawafanya watofautiane, lakini hawa kwa upande wa akida na imani, hum fi millatin wahidatin, hawa wako kwenye mila moja, fil kufri wa dhalali, wako kwenye ukafiri na wamepotea. Nyinyi mmepewa hii haki, hii haki wao ndo walioikataa. Sasa nyinyi kushikamana na haki hawako tayari hawa. Kwa hiyo kinachopiganiwa ni hicho. Nyinyi mmepewa kitu tunu, wao walipewa, ndo kama mlivyosomewa, walipewa Taurati, walipewa Injili, waliletewa mitume, wamekataa hayo mambo, wanataka na nyinyi muyakatae. Wadu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani ikiwezekana na nyinyi muikufuru dini, mumkufuru Mola wenu kama wao walivyokufuru, ili muishi sawa sawa tu. Sasa nyinyi mkiwang'ang'ania wao, ndio hivyo, hilo jambo la kuishi nyinyi na wao sawa sawa litapatikana. Shida yako nini kwani? Si mjengo, watakujengea mjengo wa gharama. Una shida ya usafiri, utapewa gari la bei mbaya, lakini kwa masharti ya kwamba ufuate mila yao. Achana na Uislamu. Sasa Uislamu ni kitu tunu umepewa wewe, kilinde, kienzi, hicho ndo kitakachokutoa wewe hapa na unakokwenda. Kwa hiyo kwenye suala la imani kuweni makini na hawa watu. Hawa hujumuika pamoja, wakayapanga, wakashirikiana, kwa sababu wao wote ni makafiri na wamepotea. Haki ndo waliopigana nayo vita wakaikataa. Nyinyi ndo mnashikamana na haki, ienzini hiyo haki basi. Wa millatul kufri wahidatun, ya ukafiri ni moja tu dunia nzima, wa zamani na wa sasa ndo yale yale. Ukafiri ni ukafiri tu. Kwa hiyo nyinyi msiwe makafiri wala msishirikiane na makafiri. Kama ni waumini kweli, enzini imani yenu, kaeni na muishi kwenye maisha ya imani. Waman yatawallahum, yoyote anayewapa wala Mayahudi na Manasara na wengineo, minkum, katika nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, huyo atahesabiwa ni miongoni mwao. Yoyote Muislamu atakayeishi kwa taratibu za hawa jamaa, Allah anamuhesabu ndo wao. We mwenyewe ndo umeukataa Uislamu wako ukaona hawa bora, mwenyewe ndo unasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa jamaa wanaoitwa makafiri mimi naona wameongoka zaidi kwenye mipango yao kuliko hawa wanaoitwa waumini. Njia ya hawa ni nzuri kuliko njia ya waumini. Wewe mwenyewe ndo utakuwa umesema hivyo. Kwa hiyo Allah atakuruhusu, atakuhesabu wewe na wao ni sawa sawa. Waman yatawallahum minkum, yoyote atakayewatawalisha hawa kati yenu, fa innahu minhum, mtu huyo au muumini huyo atakuwa ni miongoni mwa wao, atakuwa Yahudi au Nasara, whatever the case may be, atakuwa huko alikotaka mwenyewe.
Yani min jumlatihim, atakayejichanganya na hao tunamuhesabu ni katika jumla ya hao. Wa hukmuhu hukmuhum, hukumu yake itakuwa ni hukumu yaliyohukumiwa wao aliyowafuata. Likihukumiwa jambo kwa hao na wewe umo. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wa hadha taghlidhun min Allah wa tashdidun fi mujanabati almukhalifi fi din. Anasema hii lugha iliyotumika taghlidhun min Allah ni lugha kali iliyotoka kwa Allah. Yani hilo swala mbele ya Allah analichukulia seriously, sio la kawaida, sio dogo kama unavyofikiria. Sema sio si rafiki yangu tu, si tunafanya pamoja mambo ya kimaisha tu, lakini mpaka mambo ya itikadi yako ya dini yataathirika kwa kuwa na huyu. Hujui yanayoyapanga dhidi yako, mwisho wa siku yanakuja kutoa hata katika Uislamu wako. Allah amekemea upeo wa kukemea. Watashdidu, nakatumia lugha kali fi mujanabati almukhalifi fi dini wa atizalihi, katika upande wa mtu ambaye ana dini lakini anatofautiana na maagizo ya dini yake, anapingana na sera za dini yake, na halafu kuna majukumu aliyopewa katika dini anayatelekeza, hayafanyi ipasavyo kwa sababu ya urafiki wake na watu hao. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taraa naruhuma, la taraa naruhuma, yani moto wa watu wawili hao, Yahudi na Nasara, hauwezi kukubaliana na mtu mwenye imani ya kweli. Moto wao mbaya. Inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, hakika ya Allah hawapeleki kwenye mafanikio ya akhera watu waliofanya dhulma, kuzidhulumu nafsi zao. Ukijiingiza kwa hawa jamaa ushajidhulumu, na kama umejidhulumu mbele ya Allah huna mafanikio, huwezi kufanikiwa, uongoki, utakuwa umepotea tu. Yani la yahdihim ila al-iman, Allah watu waliodhulumu nafsi zao hawaongozi kwenye imani. Akifa huko na urafiki na hao jamaa, hajafa mu'min, hakubaliwi kwenye imani. Na Allah ndo anajua kigezo cha imani ya mja wake. Cheza cheza, ishi unavyoishi kwa sera za hao jamaa, inategemea mauti yatakufika wapi na vipi. Ukaja ukafa nje ya utaratibu za dini, Allah akakutoa katika imani. Unaweza ukafa katika mila ya Uyahudi au mila ya Ukristo. Hamuongozi mtu kwenye imani ambaye kadhulumu nafsi yake. Jambo ushakatazwa alafu wewe unafanya, unajiona very clever. Fatara alladhina, basi utawaona watu ambao, na hili lilitokea Madina. Fatara alladhina, utawaona watu ambao fi qulubihim maradun, Waislamu waumini, lakini nyoyoni mwao mna maradhi. Vile wakinasihiwa na wenzao, we mbona uko Bennett na hawa jamaa? Hawa watu sio watu wazuri, hawa watu hawatutakii kheri, hawa watu mara nyingi wanapanga njama mbaya dhidi ya Mtume, dhidi ya Qur'an. Kwa nini wewe uko nao very close? Jawabu zao zinakuwa kama hivi: fatara alladhina fi qulubihim maradun, utawaona watu katika waumini ambao nyoyoni mwao mna maradhi. Yusari'una fihim, wako na hawa watu karibu, wako sambamba. Ai, maana yake fi shakin wa nifaqi, wako katika shaka na hata mambo ya dini yao wenyewe. Wakishakuwa urafiki na watu umenoga, kuna baadhi ya mambo ya dini hata wao wenyewe wenye dini wanayatilia mashaka. Wanifaki, na halafu wanakuwa hawana msimamo wa wazi kwenye masala ya imani, wanakuwa ni watu wenye unafiki. Anadhihirisha mazuri akiwa mbele ya watu, Lakini akiwa kando na waumini wenzake anakuwa akazungumza mabaya dhidi ya Uislamu na Waislamu, au anaweza akatakiwa ushauri na akatoa ushauri wenye madhara kwa Waislamu, kama vile tulivyoambiwa, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na waumini wanafiki wanasema na si waumini wenzenu, tumeamini. Na mtu ukishamwambia hivyo huwezi kujua siri yake, unachukua dhahiri ya maneno yake, huyu mwenzangu. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wakawa mbali na waumini wakachanganyika na hao mashetani wao, marafiki zao yani. Qalu inna ma'akum, na kule huwa wanawaambia sisi tuko pamoja na nyinyi, si wako wenyewe tu na hao watu wao Mayahudi na Manasara. Basi na kule wakizongwa wakihamasishwa wanasema sikia bwana, sisi tuko pamoja na nyinyi. Wale wana jambo gani bwana? Sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, nyinyi mkituona tuko na wale tunawafanyia istihzai tu, wale hawana mpango, hawana maisha. Huku kuna maisha, kuna mambo yenye maana yalioenda shule, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo huku wanasema kwa waumini tuko pamoja na nyinyi, na wakiwa kwa makafiri wanaambia tuko pamoja na nyinyi. Hiyo ndo athari ya unafiki. Kwa hiyo watu ambao nyoyo zao zina maradhi wanakuwa wanashaka na hata mambo ya imani yao wenyewe, wana mashaka na maagizo wanayopewa kwenye dini yao, na wana kitu kingine cha kuficha ukweli, nifaq. Wanadhihirisha kizuri, lakini chini wameficha kibaya. Pahali popote kikihitajiwa wanakitumia hicho kibaya kwa kuudhuru Uislamu au kuwadhuru Waislamu. Ka Abdullah ibn Ubay, kama huyu bwana Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yeye ni Mwarabu, sio Myahudi, lakini haishi kwenye vikao vya watu hao, na anapanga mabaya kwa sababu ya kutaka cheo. Alikuwa anatamani kuona Muhammad kafeli siku moja kafa, yeye achukue madaraka ya kuiongoza Madina. Na kwa hao jamaa zake anaambia sisi tutakusaidia, utapata madaraka yako alokunyang'anya Muhammad, tusaidie tu kufanya moja mbili tatu. Kwa hiyo akipewa maagizo anayafanyia kazi dhidi ya Uislamu, dhidi ya mtume wa Uislamu, dhidi ya Qur'ani, alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo hawa ndo watu ambao Allah kawaita wana maradhi, wanafiki. Ka Abdullah ibn Ubay ibn Saluli wa ashabihi, kama huyu bwana Abdullah ibn Ubay ibn Salul na watu wake. Alikuwa ana timu ya watu ambao wanamsikiliza, wanamheshimu, wanampenda. Yusari'una fi muwalatihim, hawa watu walikuwa wanabidii, wanakani katika kutengeneza mapenzi na Mayahudi na Manasara. Walikuwa wanategemea kama kule watapata support wafanikishe kumpindua Muhammad, mambo yao ya kimaisha yapae. Si unaona katika maisha yetu ya kisasa, nchi huwa zinaenda vyema, watu wanaishi maisha mazuri, wanatafutwa watu wa nchi ile ile wakapewa mafunzo na hawa jamaa, wakarudi wakawa wakorofi, kundi la waasi, wakaamsha vita na wakawaua marais wao, halafu nchi yote ikaingia mashakani, watu wakawa wanaharibikiwa. Sudani sasa hivi haitambulikani, vurugu tu. Libya hiyo hapo sasa hivi kama haikuwa nchi vile huko nyuma, mashaka, na walikuwa vyema na rais wao na maisha mazuri. Kwa hiyo kuwapenda watu wa nje kuliko watu wako, wanakutumia kwa ajili ya dhidi ya watu wako. Ndio walivyokuwa wanafanya hawa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli na watu wake, wanatumiwa na Mayahudi, walikuwa wanatumiwa na wanatumika vizuri, walikuwa wanawapenda Mayahudi, wanashiriki vikao nyeti vya kupanga mambo dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo utawaona wenye maradhi yusari'una fi muwalatihim, wanabidii ya kudumu katika kuenzi kulinda mapenzi na watu hawa, wa muawanatihim, halafu wanasaidiana nao dhidi ya mambo ya ndani ya uongozi wa Mtume, wanasaidiana na Mayahudi. Yaquluna, ukiwauliza kwa nini mnafanya hivi, lakini na nyinyi mnabaia na huyu mtume wa Allah, leo mko duniani, kesho tunakwenda kwenye kuna siku ya hisabu. Yaquluna, wanasema Nakhsha an tusibana daira, hawa watu bwana wabaya, usiwaone hivi, na huyu Muhammad wenu hana uwezo wa kupambana nao. Kuna siku wanashindwa tu. Wao walikuwa wana uhakika mtume hasurvive pale, atashindwa tu, maana Mayahudi sio watu wa kitoto. Kwa hiyo wanasema sisi tunafanya hivi kwa sababu tunategemea kuna siku Muhammad atashindwa, anaanguka huyo. Sasa akishindwa Muhammad na sisi tuko upande wa Muhammad, nyuso zetu tunaziweka wapi? Maisha yetu yanakuwa vipi na familia zetu? Lakini tunategemea atakayeshinda, akishinda sisi tutakuwa tuna nafasi ya kukaa, angalau tutapata ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya. Unaweza kuruhusiwa projekti zako, miradi yako ikawa vizuri. Walikuwa wanategemea kwa kiasi kikubwa mtume hawezi kushinda pale, kwa sababu kwao alikozaliwa kafukuzwa na watu wake, na mpaka kaja hapa bado watu wake Maka wanapambana naye. Kwa hiyo hao watu wake wa Maka na hawa Mayahudi Manasara wana mipango ya kumhujumu huyu. Je, mtafikiri ati survive huyu Muhammad? Na sisi tunategemea kule kwenye upande utakaoshinda. Wakishashinda hawa jamaa watathamini juhudi zetu na sisi tulivyowasaidia, tutapata fupa kidogo, tutang'ong'ona. Kwa hiyo wao walichokuwa wanachelea maafa. Nakhsha, tunaogopea antusibana daira, tusije tukafikwa na balaa. Hawa watu wakaja wakamwangusha Muhammad, wakachukua madaraka ya ujumla. Sisi tutakuja kuwa ni katika watu tunaonekana masahaba wa Muhammad, tutakuwa tuna maisha magumu. Yani yakuluna, wanasema hawa wanafiki, mu'tadhirina an muwalati alkafirin, wanatoa dharura zao na sababu zao za msingi kwa nini wanajipendekeza kwa makafiri. Wanasema nakhafu hawadith ad-dahri, tunaogopa majanga, tunaogopa maafa ambayo huwa yanajirudia jirudia kwenye zama. Watu wengi huja hapa wakaanzisha mavuguvugu, harakati, alafu wakafeli njiani. Sasa hilo itakuwa kwetu sisi tukiungana na huyo ambaye mbele ya watu wenye nguvu anaonekana mhalifu, sisi tutajipendekeza vipi kwa mhalifu? Tutajipendekeza kwa mwenye nguvu ambaye akishamshinda mhalifu, sisi tutakuwa tumeweka nyuso zetu pazuri. Washururahu, tunaogopa shari za dahri, mgeuko wa siku. Leo anatamba jamaa, lakini siku zake zinahesabika. Akija akiangushwa, sisi tutakuwa tuko pahala pabaya, tukionekana tulikuwa tuko pamoja na yeye. Kwa tunaogopa shari za dahri, an yadhfara alyahudu bilmuslimin, isije ikafika ile siku ambayo Mayahudi watawashinda Waislamu na kiongozi wao ndo huyo Muhammad. Fala yatimu al-amra li Muhammadin, hili jambo analoliendesha Muhammadi hili halitimii. Muhammad hana ubavu huo. Walikuwa wanamuanda estimate huyu jamaa, huyo achukui duru huyu. Sasa sisi hatuwezi kujipendekeza tukapoteza juhudi zetu, nguvu zetu kwa mtu ambaye tuna uhakika kesho anapigika. Tunaogopa tusije tukapata maafa hapo mbele. Qala taala, Allah akasema, raddan ala mazaimihim, kujibu yale madai yao wanayodai, alfasida, ambayo ni madai ya uongo. Allah kamwahidi mtume wake atashinda. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, Allah ndiye aliyetuma mtume wake akampa mwongozo wa dini alhaqi, akampa na dini ya haki. Hii ndo watu waishi nayo, na lengo ni kwamba liyudhhirahu ala dini kullihi, dini aliyopewa mtume huyu itashinda iwe juu ya dini zote zilizopo duniani. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia, hiyo ndiyo itakayokuwa. Sasa Allah ana uhakika mtume wake anashinda, hawa wana uhakika anashindwa. Ndo mechi ilipo. Wewe ukiona hivi, mwenzio anaona hivi. Maana hata huyo Allah akisema hawamuamini, wanaamini wanachokiona au wanachokisikia, wanavyoona nguvu za watu walizonazo, maandalizi yao, basi wanapiga mahesabu, huyu mtume hashindi, ataanguka tu. Na akianguka Sisi tukija tukaonekana tulikuwa upande wake, tutakuwa tuko mashakani. Hilo ndo tunaloliogopa. Allah akasema faasallahu, huenda Allah, na huenda ya Allah sio ya kubahatisha, ndo uhakika wenyewe. Faasallahu, huenda Allah ayati bil fathi, akaleta fathu karibu tu hivi, na sio muda mrefu ikapatikana fathu Maka, pale kwenye bezi ya ule ukafiri ambapo Mayahudi, Manasara na wengine ndo wanapatumia pale. Mtume akapatia mkononi, akawauliza, munaonaje leo hii mimi nitakufanya nini? Wakaanza kutetemeka. Akhun karimun wa ibnu akhin karim, wewe ndugu yetu mtukufu, ndugu mwema kabisa, alafu mtoto wa ndugu yetu mwema kabisa, tunategemea kwako kheri tu. Mtume akaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru. Lakini kuna figures tu mbili tatu, akasema hawa popote mtakapowakuta nileteeni wakiwa hai au wamekufa. Hao tena walikuwa wamefurutu ada, lakini wote wengine wakaambiwa you are free, mko huru. Faasallahu, huenda Allah an yatia bil fathi, akaleta ufumbuzi wa jambo hili, akampa ushindi mtume wake, na ilipatikana fathu Maka. Yani fathu Maka hiyo ilikuwa inatabiriwa kuja kwa fathu Maka. Huenda Allah akafanya hivyo. Hapo anapopaona ndipo panapomfukuza mtume, mtume atapamiliki, patakuwa chini yake. Hao wanaosema wanaogopa maafa, basi maafa watakuja kuyaona huko upande wa pili. Maana mtume akishinda naye, je, awafanye nini? Walikuwa wanategemea atashindwa, wang'ong'one fupa kule kwa makafiri. Je, akishinda yeye? Hawakutizama upande wa pili. Akili zao ziliwatuma huyu hachukui duru, anaanguka. Wa hadhihi bisharatun linnabii sallallahu alayhi wasallam, na aya hii ilikuwa ni bishara kwa mtume sallallahu alayhi wasallam walmu'minin, na wafuasi wake waumini. Wanaambiwa kuna suala la faraja, karibuni mtafurahi, Allah atakupeni ushindi dhidi ya maadui zenu. Kwa hiyo hii ni bishara kwa mtume na waumini, biwaadihi taala, kwa ahadi yake Allah aliyoitoa, bilfathi wan nasri, amemwahidi mtume na waumini, karibuni mtapata ufumbuzi wa shida zenu na mtapata ushindi dhidi ya maadui zenu. Kwa hiyo huenda Allah akaleta fathu au amri min indihi, au akaleta amri nyingine kutokana na maamuzi yake. Anaweza akakwambieni piganeni nao wa jamaa, ikawa ndo sababu ya kuanguka kwao. Mara ngapi wanakwenda Waislamu wachache wanapigana na makafiri wengi, Waislamu dhaifu wanapigana na makafiri wenye nguvu, na makafiri wanashindwa, Waislamu wanapata ushindi. Kwa hiyo Allah anaweza akaamua lolote. Mtapata ufumbuzi kwa kuuchukua mji wa Maka, ambapo ndo pana bezi ya ukafiri na ushindani au upinzani dhidi yenu. Au Allah anaweza akaleta ufumbuzi wa jambo lenu kwa njia nyingine yote ile, au amri min indi, anaweza akaleta ufumbuzi kwa matatizo yenu kwa amri yoyote kutoka kwake. Yani amri min indihi asa an yuhlikahum, anaweza Allah akaamua akawaangamizilia mbali kama alivyoangamiza Adi, Thamudi na wengineo, akawabakisha waumini. Kama itakuwa shida kwa waumini kupambana na hawa, Allah anao uwezo mwenyewe kupambana nao hawa kama alivyofanya huko nyuma. Si wanasema wanaogopa maafa? Maafa yanaweza yakatokea upande wowote katika pande mbili. Wao walitazamia maafa yatapatikana wakimfuata Muhammad. Salama yao ni kuwafuata wanaompinga Muhammad. Sasa Allah anasema aliyemtuma Muhammad anaweza akampa ushindi Muhammad au akaleta maamuzi yake yoyote mengine kama alivyofanya huko nyuma. Au yuhlikahum, anaweza akawaangamiza hawa makafiri biamrin min indihi, kwa agizo linalotoka kwake Allah. La yakunu fihi tasabbubun limakhluqin kailqa'i ru'bi, jambo ambalo anaweza akawafanyia Allah ni lile ambalo halitokani na sababu ya kiumbe. Sababu ya kiumbe ni kuambiwa shika silaha, pigana naye. Allah anaweza akaleta jingine Ambalo hatotumia sababu ya kiumbe. Kailqai ru'bi fi qulubihim, kama kuwatia woga katika nyoyo zao, silaha ambayo alishaitumia kwa watu wengine nyuma huko. Kama faala bibani Nadhiri, kama alivyowafanyia Mayahudi Nadhiri, wakavunja ngome zao wenyewe, majumba yao wenyewe walioyajenga, wakaondoka na kukimbia. Hawakupigwa na mtu, wala Waislamu hawakutumia nguvu, lakini wenyewe walitiwa woga, wakaona Madina hapakaliki tena. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almuslimin, walivunja majumba yao wenyewe kwa mikono yao, halafu na mikono ya Waislamu ikamalizia nje huko. Kwa hiyo anaweza Allah akafanya lolote, akifanya maamuzi yake Allah kwa kumpa nusura mtume wake au kuleta jambo jingine mbadala wake, fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, hawa waliokuwa wana jambo wamelificha kwenye nafsi zao, wakiona mtume kashinda, watakuja kuwa ni wenye kujuta, bora tungemkubali huyu. Sasa kuna wawili, wewe si umechagua mmoja. Sasa Allah anasema kuna jambo litafanyika, likifanyika, huenda likifanyika moja katika hayo, hawa ambao wanamdhalilisha mtume kwa kushirikiana na maadui zake watakuja kuwa ni wenye kujuta. Kwa nini tulifanya maamuzi yale? Hatukufanya maamuzi ya sawa sawa. Yani yasiru almunafiquna nadimin, wanafiki atakaposhinda mtume watakuja kuwa ni watu wenye kujuta, ala ma kana minhum, kwa yale waliokuwa wanayo kwenye nyoyo zao, min muwalati a'daillahi, ya kuwapa mapenzi maadui wa Allah na maadui wa mtume wa Allah, min alyahudi wa nasara, katika mayahudi na Wakristo. Kutokana na muda, inshallah tuwekee hapo kwenye aya ya 52. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye vipenzi mayahudi na manasara mkawaweka nyoyoni mwenu, yani mnawapenda wao dhidi ya waumini wenzenu, msifanye hivyo. Baadhuhum awliyau ba'dhin, waacheni wenyewe mapenzi yao yako kwa wenyewe kwa wenyewe, wataongozana wanavyotaka, alafu wanaenda motoni. Nyinyi kama waumini msijihusishe na hawa. Waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewatawalisha hawa katika nyinyi. Yani Muislamu anasema huyu Joni ndo kiongozi wangu mimi, nimempenda mwenyewe, haoni hasikii kwa Joni wake. Huku kwenye dini hasikii lolote, hatekelezi lolote, yeye yuko kwa Joni wake, basi atahesabika ni mtoto wa Joni au ndugu yake Joni. Ndo Allah anavyosema, ba'dhum awliya'u ba'dhin, hawa waacheni waburuzane wenyewe kwa wenyewe tu na dunia yao, mpaka wakimaliza dunia mambo yao yamekwisha. Waman yatawallahum minkum, yoyote kati yenu waumini atakayewatawalisha hawa, fa innahu minhum, mbele ya Allah inahesabiwa huyu ni miongoni mwao. Ukimtawalisha Yahudi na we Yahudi, ukimtawalisha Nasara na we Nasara, mbele ya Allah. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, utakuwa umefanya jambo la dhulma na Allah hawapi hidayah watu madhalim, hawafanikishi Allah watu madhalim. Fatara alladhina fi qulubihim maradun, basi utawaona katika Waislamu wale ambao nyoyoni mwao mna maradhi ya kutokuwa na imani vizuri. Yusari'una fihim, utaona wanawang'ang'ania, wanawakumbatia, wanaishi nao, wanawapenda, wanawasaidia. Ukiwahoji kulikoni, fayakuluna, wanasema yaquluna nakhsha an tusibana daira, wanasema sisi tunajipendekeza kwa hawa kwa Sababu mwisho wa siku wao ndo washindi. Tunaogopa yasije yakatufika ya kutufika siku watakaposhinda. Si mnajua wakishinda wanasherehekea ushindi. Sasa wasije wakasherehekea ushindi kwetu sisi. Kuna watu wanaendewa milangoni wakachezewa ngoma uchi mbele ya watoto wao, mama zao, watu wanasherehekea ushindi. Sasa hilo ndo walokuwa wanaliogopa. Walimuona Muhammad dhaifu, hana ubavu wa kupambana na hawa watu wenye nguvu. Kwa tunajipendekeza kwa mwenye nguvu. Yaquluna nakhsha an tusibana daira, tunaogopea yasije yakatufika ya kutufika. Allah akasema fa'asallahu, huenda Allah ayati bil fathi, akaleta ufumbuzi wa kushindwa kwa bezi ya ukafiri ya Maka, ikawa chini ya mtume wa Allah. Au amri min indihi, au Allah anaweza akaleta jambo lolote katika maamuzi yake dhidi ya makafiri, akamnusuru mtume wake, akawa yuko juu mwenye nguvu. Mtume akiwa na nguvu kwa msaada wa Allah, fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim, hawa wanafiki watakuja kuwa katika hali kwa yale walioyaficha kwenye nafsi zao, nadimin, hali ya kuwa ni wenye kujuta. Watakuja kuwa ni wenye kujuta kwa yale walioyaficha katika nafsi zao, za kumsaliti mtume wa Allah, kumdhania vibaya Allah mwenyewe, kutokujali maagizo kama wao viumbe kwa muumba wao. Watakuja kujutia hilo jambo muda sio mrefu. Kwa leo inshallah tunaweka hapo aya 102, tutakuja kuendelea na aya 100, aya 52. Tutakuja kuendelea na 53 kwenye darasa inayofuata inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa na jambo ndani ya nafsi yangu siku nyingi,
Ulikuwa na jambo siku nyingi kwenye nafsi yako, leo ndo unataka kulidhihirisha. Haya, bismillah.
na darsa leo imenigusa na wewe pia uniongoze mwalimu.
Haya.
Mimi ndani ya nafsi yangu, ikiwa kama atakuja mtu ambaye kasilimishwa kumuoa binti yangu, mimi kwa msimamo wangu sitaki. Na ikiwa mtoto wangu wa kiume kama kuna mwanamke pahala kasilimishwa, vile vile niwajenga itikadi watoto wangu wa kiume, sitaki. Na kama atakuwepo mwanamume kasilimishwa kawa Muislamu na mwanamke kasilimishwa kawa Muislamu, niko tayari kutoa mchango waoane hao, waoane hao, kwa kuikimbia hii hali iliyokuwepo sasa hivi. Je, msimamo wangu huu na itikadi niwajenga watoto wangu unaionaje? Na namuomba Mwenyezi Mungu pia kutokana na malaika waliohudhuria katika kikao hiki, Mungu akijalia watoto wangu wasielekee huko, tupate vizazi vyetu mpaka kuondoka mimi na watoto wangu, tusielekee manake huko. Wazo langu unalionaje?
Wazo lako sio baya, kwa sababu wewe ndo amiri kwenye serikali yako ya familia. Sasa ukishakuwa huo ndo msimamo wako, na mwenyewe kama umewalea watoto wako vizuri, wanakuheshimu na kukutii, hapana kosa lolote kwa kuwa na msimamo huo. Lakini mada tuliyosoma tunaambiwa kwamba tuwe makini na hawa watu, wana mbinu nyingi. Usichukulie tu ile dhahiri yao ya juu wanavyofanya. Wao ni wajanja, washaplani mambo ya miaka 50 ijayo. Nyie hamuoni, hamna utaratibu huo. Watakuzidini, watakuzongeni, mtapata taathira kubwa. Kwa hiyo ulitakiwa umakini. Hawa wenzetu walikuwa wanaye kiongozi, mtume wa Mungu. Sasa inakuwaje wewe usiwe mtiifu kwenye uongozi wa mtume, ukawe mtiifu kwa wapinzani wa huyu kiongozi? Mara nyingi hutoa mfano, adui wa baba yako huwezi kumfanya rafiki. Unanifahamu? Unajua huyu mtu na babangu picha haziendi. Alafu yule mtu ambaye yeye na baba yako wana uadui wa kutafutana roho, wewe ndo ukamfanya rafiki, atakutumia hata wewe kama unajua au hujui. Atakuwa na jambo lake tu anataka lifike kule kwa babako, utakwenda.
Umenifahamu? Kwa hiyo hapa tumepewa tahadhari kama waumini, turidhike na mwongozo wetu. Kitabu tunacho, kiongozi aliyetafsiri huu mwongozo Mtume wa Mungu yupo, athari ya kazi zake zipo. Tulipaswa tuenzi kile alichokuja nacho Mtume, tusihusudu mipango ya hawa jamaa wengine. Ndio tulichosomeshwa hapa. Hayo maamuzi yako uliotoa kwenye familia yako ni tahadhari tu, isije likatokezea la kutokezea, na watoto wangu hawana uwezo wa kitaaluma wala kimikakati na hawa jamaa, basi for safety precaution naamua iwe hivyo. Hiyo ni maamuzi yako, hayana matatizo. Haya, inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niongezee hapa kwa za leo, tumepita sehemu hapo, mwenyewe nimeshtua kidogo.
Ipi?
Hai, kuna kitengo fulani hivi mama zetu na dada zetu wanakuwepo kwenye section hizo. Sasa wanaweza akaambiwa funga nywele, vaa kofia, lakini huku tumepita sehemu hapo tukwambia kwamba mmoja anakwambia vaa nguo, mwingine vua nguo, utatia amri ya ipi? Huyu unayemuona, huyu yeye simuoni, utatia hii amri ya huyu unayemuona. Lakini huyu ambaye unayemuona ndo alokuambia uvue mtandio, uvae kofia, kichwa nywele nje. Sasa huyu Allah anakuambia ujistiri, umtii amri yake. Na shughuli nyingi zimefanyika section hizo, mara nyingi zimefanyika kwa mama zetu.
Ndio.
Sasa vipi utaratibu huu wafanye vile kwa kulinda tu dhambi zao ambao kuna mazingira magumu?
Wewe nyosha swali, maana mpaka nikufahamu ndo niweze kujibu. Mama, maswali yako yanakuwa na maelezo mengi. Hebu uliza swali tu, unauliza nini maana yake?
Nauliza kutokana
Mimi ndo niko nakusikiliza ujue.
hii section ngumu kidogo hapa, kwamba kichwa wazi, unavaa kofia, uvae mtandio. Sasa na mshahara wao ndo mipango yao, chakula chao yote natoka pale pale. Sasa hivi hawa wazee, mama zetu, dada zetu hapa, hizi kazi na kwa zina uharamu ndani yake hapa.
Haya. To the best of my knowledge, nadhani nilichokisema kimeeleweka. Sasa tusiwe tunauliza maswali ambayo yatafanya to create divergence. Nimeelezea kitu kipo black and white. Mfahamiana. Sasa usiniulizie kuhusu mama zetu, baba zetu, kaka zetu walioko kwenye ajira inakuwaje. Wengine wanafunzi tu kwenye vyuo vikuu wanaambiwa na malecturer wao. Sisi hapa chuoni kwetu bwana tuna utaratibu wa mavazi, code of dressing. Sitaki uje na mavazi haya ya kanzu siku ya Ijumaa. Sasa Muislamu siku ya Ijumaa, Mtume kasema pendeni kuvaa siku ya Ijumaa nguo zenu nyeupe. Lecturer tu chuoni hataki uvae nguo nyeupe, anataka ukabie mkanda nje. Ndio code of dressing. Na ukimtizama lecturer Muislamu, anayekatazwa Muislamu, alichokifanya huyo anayekatazwa anatekeleza amri ya Mtume. Sasa haya masala ni mengine tofauti na haya nilichozungumza. Waislamu waliohutubiwa hapa walikuwa wako chini ya uongozi wa Mtume. Kama wanamfata Mtume wamfate kweli kweli, isiwe wewe uko chini ya kiongozi wako alafu unachukua na miongozo mingine nje inakinzana na ya hapa. Sisi hivi hatuna kiongozi isipokuwa kwenye makundi yetu. Makundi tunayo na kila kundi lina kiongozi wake, lina taratibu zake. Lakini ninachozungumza generally, Waislamu wakati ule Mtume yupo hawatakiwi wa mukhalifu hata kidogo, na hawatakiwi wampende mwingine dhidi yake yeye. That's what I'm saying. Is it clear? Haya, basi ndio hivyo tu. Sasa wengine tena wanao wengine saa dini hachanganyi dini na siasa. Yeye yuko kwenye siasa, basi anafanya mambo yake kisiasa.
Dini mpaka ende akhera anavyoona yeye ndo kunako dini, wakati dini inatendwa hapa. Umenifahamu Sheikh? Inshallah. Kwa hiyo umakini unahitajika. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.